Hi my good friends. Unajua msimadharau watu sana. By the way, before niendelee, nasikia watu wanaingia, sijui leo nitakuwa live, nitakuwa na discuss. Kuna mtu atakuwa live, atakuwa na discuss. Discuss me at your own risk. Hiyo ni warning mapema. Discuss me at your own risk, manake mimi sijai kosea mtu. Na mimi nasema ile maneno kwenye imekuja, kwa sababu mimi bila kitu kifanyika, bila kitu kufanyika, bila kitu kufanyika, siwezi kuja live ama siwezi kuja hapa naongelelea. Kama iko siongelelei. Ukifanya vibaya, I support you. Ukifanya vibaya, I don't support you. Ukifanya vibaya, mimi siwezi kusupport. Ukifanya kitu nzuri, I support you. So if you are discussing me, discuss me at your own risk. You are on risk. You are on risk. Nimaliza na hiyo. Okay. Sasa mambo ni no ngumu. Scario, nimeenda pale kwa Scario. Huyu mama anaitwa Amanda Jack, na huyu polisi, na huyu anakula mama yake, anakula mama ya Amanda, amewasha bibi yake, sijui yeye ana ni mkali. Sasa mambo ni ngumu hapa. Unajua hii umalaya na ugaidi na uwezi na goons ambayo iko kwa hii mambo ambayo iko kwa wale wanafanya kwa serikali is another level. Umalaya. First ni umalaya. Second ni ugaidi. Thug. Kidnapping people. Iko too much kwa wale watu wanafanya kwa serikali. Sasa wewe unaona wewe ni mwanaume uko na bunduki unatisha nayo mwanamke wako. Wewe mwanamke pia anaona tu ni mjinga. Ungeenda report huyo jamaa. Enda kwa court direct, court. Court. Before ukufe. Maana yake siku moja atakwambia hivyo anakusuit kwa ukweli. Prevention is better than cure. Prevent it before it's happen. Young man, young woman, naongea kuongelesha. Scario, advise that woman kitu kama hiyo ikifanyika aenda report. Akikosa kureport itakuja kumramba. Na sasa atakuwa analilia nani? Surely. Hata kama watu wanafaa wawe bibi wengi, hata kama unajua kuwa bibi wengi ni umaskini tu ni inasumbua watu na umalaya. Wewe ushaona wale wako na mapesa mingi wanaoanga bibi wengi. Mwenye mnaoa bibi wengi ni huyu ni maskini zaidi ya mwisho. Wewe ni maskini. Kwanza ukiwa bibi wengi, this is what will happen for you. First ni ugonjwa. Hautajua nani amekuletea ugonjwa. Manake hautachunga hao wanawake wako wote wasilale na wanaume wengine. Aliyekwambia mwanamke ukizaa ukioa sasa lala na mwanaume mwingine ni nani? Analala, manake mwanamke ni very easy to be confused. Mwanamke ni mtu ambayo ajui anatafuta nini kwa maisha yake. And it's very easy to be confused. Saa hii ukiona mtu unaweza pata mtu mwanamke mwingine hana bwana na kuna pesa, alafu ujikute uwate pate boyfriend wake, hata mtu hata jielewi, utapata ako nayo.
So mwanamke wanga wanatafuta, wanafuata vitu ndogo ndogo sana kwa mwanaume. Kuna yule anatafuta, anafuata pesa. Na kuna yule anafuata tu dick, hiyo dick anatafuta, anafuata. Very, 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 women are very complicated. Mwingine pia hafuati pesa, haya amekupenda tu bure. Lakini ako na 20 ambayo ni mwa, hii ni ya credit, huyu ni ya bamba, huyu ni wa data, huyu ni wa kulipa simu ile ya mkopo, huyu ni wa kupea pesa ya lunch, huyu ni wa school fee, huyu analipa rent. Lakini hiyo nyumba ya msichana, usiende kwa nyumba ya msichana ati msichana amekualika. Tujua hujui. Na tunaenda kwa nyumba ya msichana. Utapata unalipa hiyo nyumba, wanaume watano wanalipa hiyo nyumba kwa pamoja. So usidhubutu kwenda kwa nyumba ya mwanamke. Umalaya imezidi. Huyu mwanaume, imagine, amelala na mama ya yule. Mama ya Manda, mama ya bibi yake, analala naye. Alafu huyu mwanamke, wanawake pia akili zao sijui, au Amanda na huyu, sijui akili yao zikoaje. Sasa Manda hataki kuruhusu huyu askari. Na huyu askari, my friend, atakunyanyasa na utakuja kutuambia. Alafu let me tell you something in this world. Hii naambia tu wanawake. Tafadhali. Ukiona mtu ni sura mbaya, ukiona mtu ni mfupi, unajua wanawake wengine wameogopaga watu wafupi. Kwa sababu for example sasa wanalaliana pale. But nyinyi watu wafupi pia mnatupima bangi. Sasa wewe ni mfupi, wewe haja gani uende kwa msichana ambaye amekushinda na urefu? Eh? Si utafute rika yako. Tumejua love is blind. Lakini jaribu try utafute rika yako. Manake wewe unakosa kutafuta rika yako, na utafuta huyu unapata huyu mwanamke atapata yule ako na rika, yule ya rika yake. Alafu sasa wewe you'll be dumped. It's something which is very painful. So I'm just trying to advise you, lazima utafute rika yako. Wacha kutafuta tu watu kwa sababu, wacha, don't just fall in love because of sijui urembo, sijui handsome, sijui nini. Itakuja kukuramba. Siku moja itakuja kukuramba. Huyu Amanda, if I may ask, let me tell you something here. The reason why huyu Amanda hataki kuacha huyu askari is desperate. Anaoa huyu mwanamke, lakini huyu jamaa anajiita Jack amependa huyu mwanamke sana na roho yake yote. Na yule mwanamke amemwambia she was there because of money and she was desperate by then. Mimi nakwambia leo, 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 nikikupata wakati hauna kitu, alafu mimi nikuchanushe, nikutengeneze vizuri, nikupee kila kitu nataka, nikupee pesa, nikuchange maisha yako, alafu upate mtu mwingine ambayo sasa amenishinda kidogo, alafu wewe sasa unataka kuenda hivyo na hizo vitu zangu zote na ile gharama yangu yote na ile time yangu, sasa unaona mimi ni useless. Nakuroga. Number, that's what first thing inakuja kwa akili yako. Akili yangu. The first thing inakuja kwa akili yangu ya kwanza nakuroga. Hiyo ni lazima. Nakuroga. Hata sikuongeleshi. Nasema tu maji ikimwagika haizoleki. Lakini kitu utapata. Mimi nakuroga number one. Number two, ukienda kulala na yule jamaa mnakwamana, kila siku mnakwamana, kila siku mkienda kujaribu hivi, unakwama. Hadi nifike, natoa nyinyi. Mkienda tena kulaliana, mnakwamana. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo, lazima mkwamane. Number two, number three, I'm suiting you to death. Hakuna mambo sijui naenda kwa serikali, sijui naenda kwa court. Hizo ni useless. Hizo useless. Useless. Mimi hata nazishindwa hawa wanaocheatiana kwa relationship, sijui mtu bado anaenda kufanya nini, sijui anafuata polisi, sijui anafanya nini, sijui anakupiga. Hakuna haja upige mtu, hakuna haja hata sijui.
Ufanye nini sijui muongeleshe mtu vibaya. Si umempata na kucheat. Si amekutumia vibaya, ameenda na pesa yako. Umeona Jack, wewe ni mkongo. Tafuta dawa, uroge huyu polisi, huyu Amanda wakwamane. Wakwenda kundeka kidogo, chuku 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 na kwa wanakutafuta. Unaenda unawatoa. Wakienda kujaribu hivyo. Alafu hiyo unaweka sura ya Amanda inakaa vibaya kama nalala na wakienda kukaa chini wanakula hivi. Huyu mwanaume wake anaona kama yeye ni chimpanzee. Chimpanzee. Chimpanzee, homo sapien sapien. Unaona kama mtu mbaya. Kwa kake peke yake. Akienda kwa wanaume wengine alafu haya msichana mrembo. I can say to you, my friend, I can say to you, kama wewe ni mrembo na sitaki watu wakuwe na wewe. Naona jina asibi wewe ni mrembo, sasa wewe ni bibi yangu, wewe ni mrembo. Na sitaki hata nikitembea na wewe watu wanatema mate. Hey, ningeoa huyu. By the way, usiwahi tamani mwanamke wa mtu. Uone anatembea na mwanamke wake, uone tu wewe umtamani, huyu ningeishi nayo. Jaribu yeye, utajua yeye ni nani. Utajua huyu mwanamke ni nani. Sasa mimi mwanamke wangu ukijua nitakuona wewe ni mrembo. Kwa first of all na kuseti kila mtu ako hapo nje ataona wewe ni sura mbaya hujaipata. Wana watu wanatembea na gorilla hivi. Wanaona mrembo ukifika nyumba uko mrembo zaidi. Ukitoka nje unakaa sura mbaya. Ukirudi kwa nyumba unakaa sura nzuri. Hiyo ndio nitakuseti. I will set you. Mimi sitaki stress na kubishana na wale wanatukutongoza. Simu yako nakwambia mapema, mimi ni mtu wa serikali. Simu yako na set na yangu. Kila message ikiingia inaingia kwangu kwanza, nina release inaenda kwako. Kama message mbaya natafuta yule jamaa risasi. Hard relationship. That's very hard relationship. And now that's how people should be, that's how people should work on this relationship. Like, ili malize hii mambo ya kucheat kila mahali unaona kama wewe ni mtu mkubwa sasa. Huyu mwanaume huyu sasa anachukua advantage anasema kwani yeye ni nani? Kwani una Mungu huyu jamaa anajiita nani huyu police officer? Anasema ati watu wote wamekwama kwangu. Yaani wewe ni jeuri kwa sababu umejua wewe ni malaya. Unajua malaya ni wana wanakuanga jeuri. Malaya anakuanga jeuri sana. Yaani he doesn't care, anakuna wanawake wengi. He doesn't care akikosana na huyu anaenda kwa huyu. Akikosana na huyu utakosana na wote na ubaki bure. Sisi ai unaambia au umeona, by the way usijawahi dharau mwanamke. Better the devil you know than the devil you don't know. Ati umepata mwingine sasa unawacha yule yako ya kitambo. My friend, utakuwa utakomaa. Alafu hii tabia pia ya kuzalia mtu before aende queen pia achana na nayo hii. Achana nayo. Hii tabia achana nayo. Unazalia mtu anakubembeleza. Nimekupenda nataka unizalie. Zalie katoto. Nikuzalie, nikuzalie. Sasa unadhani sasa ukizalia huyu mwanaume sasa utakaa hapo kwake hautatoka. Wanaume wako na dharau sana. Mwambie aende kwenu kama anataka akuzalie. Aende kwenu atoe mahari ndio amzalie. Sasa tit for tat. Akikudharau ajue pesa yake alishapeleka kule kwenu. Ajue mali yake alishapeleka kule kwenu. Sasa akudharau na heshima. Si yote anakudharau, mahari hajapeleka kwenu, amekuzalia. That's very wanted. It's very unwanted. Inauma sana. Umezalia mtu, hajapeleka mahari kwenu. Anakudharau. Yaani anakuangamiza, anakufukuza, anakunyima pesa, anakunyima chakula, hakununulii nguo. Alafu yeye ataona huyu hata sijakuna sijamgharamia. Sasa hataki hata sina shida. Unaona? Sasa hakikisha wewe mwanamke kama umepata mtu crush yako. Your crush, nisikia malaika anasema my friend is my crush. Ukijua kama ako serious atoe mahari. Ndio mkikosana mkienda anaona uchungu ya ile mahari yake. Lakini ukiwacha tu wewe umeenda hata sijamtolea nimemkula. Sasa hizo amekukula leo kumzalia matiti yako sasa inafika kwa kitovu. Amekuharibia maisha, amekuharibia usichana yako.
Sasa na anaona wewe ni takataka. Kitu kama hiyo haiwezekani. I'm talking to this police officer anajisema yeye ni mtu wa serikali. Unaharibia serikali jina. Shenzi mkubwa wewe. Hmm? Umeona venye umeweka matiti ya huyo mama bibi yako. Matiti yake sasa ni kubwa. Hata mwanamume mwingine akienda hata akishika akienda hata kushika shika hivi, hawezi sikua hata humu. Matiti imekaa kama kapera. Matiti imekaa kama polythene, kama Uhuru bag. Hmm? Matiti imekaa kama Uhuru bag. Sasa hii ukishika hivi hata hakuna. Eh? Alafu ndio unaanza kumfanyia madharau na malaya kumbafu Tecno Plus, Tecno Spark 30 kumbafu wewe. Shenzi kabisa.